Habari za leo ndugu mtazamaji na msikilizaji wote mnaonifuatilia katika YouTube yangu katika chaneli hii. Kama ndio mara yako ya kwanza, ninaomba uweze kusubscribe chaneli hii. Ukishai subscribe utazidi kupata vipindi na utazidi kupata masomo mengi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi leo tunaangana katika mwendelezo wa vipindi vyangu mbalimbali. Na mbele yetu hapa ndugu mtazamaji na msikilizaji, nimekuletea vitu vya namna hii ambao ni pete. Na leo nataka nikufundishe pete zipo za kila aina, na kila pete inategemeana na stone inayokaa nayo au jiwe linalokaa katika pete hiyo. Na pete nyingi zina mambo mengi sana, zina siri nyingi sana, zinatumika katika masuala mbalimbali, zinatumika kufanya miujiza. Na ukijaribu kuchunguza baadhi ya viongozi wa dini mbalimbali, utakuta wamevaa pete katika mikono yao, wana maana yao kuzivaa. Pete sio urembo. Ukiona mtu anavaa pete za namna hii au pete zenye thamani kubwa, ujue ana siri yake kubwa anayoijua, au madini yale yanamsaidia nini. Huwezi ukavaa kitu ambacho hakina msaada katika ndani ya mwili wako kama pambo tu. Unavaa kitu kama hichi kwa ajili ya kukusaidia. Pete zinasaidia mvuto, biashara, mapenzi, bahati, kinga katika ndani ya mwili wa mwanadamu. Sasa pete hizi zingine zimetengenezwa na madini tofauti, au zingine zimeweza ikachukuliwa ikatengenezewa ikawa na vitu tofauti. Zingine zinatumika katika masuala ya kimajini, zingine zinatumika katika masuala ya mali, na zingine zipo za Freemason. Sasa hivyo ni vitu vingine tofauti tofauti. Sasa leo nakwambia pete, mfano pete ya namna hii. Hii pete ukiiona kama inawaka vile, ukiona utafikiri labda ni diamond, unaona? Lakini inategemeana na madini iliyotengenezewa, au ukiona utafikiri labda ina kama dhahabu. Lakini pete kama hii ina matumizi mengi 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 sana, rafiki yangu na mtazamaji. Sasa pete hii ina uwezo wa kukusaidia katika jambo ambalo unalolitaka wewe kwa manuizi, kwa sababu vitu kama hivi, kama ni pete ya kijini, haitakiwi ukanywa pombe au ukaenda katika sehemu za pombe ukiwa iko wazi, lazima uitunze katika mfuko, unanielewa? Alafu zingine lazima ziwe maziwa, ziwe zinaoshwa nayo mara kwa mara, za mvuto, za kazi, unavaa katika kazi yako, unaenda kwenye kazi au unaenda katika uchaguzi au unaenda katika mkusanyiko wa watu, lazima uvae pete. Au mwingine pete zinatengenezwa katika mazingira mengi, lakini zingine zinachukuliwa, zinahifadhiwa, zinapelekwa baharini, zinakaa kwa muda kadhaa. Zingine zinatengenezwa, zinachukuliwa, zinapelekwa katika sehemu za makaburini, zinatengenezwa kuingiza majini katika pete au kuingiza viumbe katika pete kwa njia nilizozieleza. Lakini usipende kuokota pete ovyo ovyo ukaingiza katika mkono wako, unaweza ukapata matatizo au ukapata shida au ukapata magonjwa ambayo huyajui, kwa sababu kitu hicho sio cha kwako. Unaingiza kitu katika mwili au umevaa ukaingiza pepo au umevaa ukaingiza jini katika mwili wako bila wewe kujua kwamba pete hii ipo namna gani. Sasa zipo za biashara, zipo za mvuto, zipo za mali na zina siri nyingi, nyingine uweke kazini, nyingine uvae kila wakati, zina maana nyingi kama nilivyozielezea mtazamaji na msikilizaji. Na ukihitaji masuala ya pete unaweza ukapata kwangu pete za kila aina, zenye utofauti, zenye kazi mbalimbali, zenye masuala ya kinga, masuala ya mvuto, masuala ya kupata kazi, kukubaliwa, kuheshimika katika kazi, kupendwa na watu, sehemu yoyote unaweza ukapata ya kukulinda katika ulinzi wa pete hiyo kulingana ilivyotengenezwa, basi inaweza ikakusaidia. Na nyingine zinaweza kusaidia katika masuala ya maono, ukawa na maono, ukawa unainuishia, unaiweka pale unapolala, inakuletea maono, au ukaivaa ukalala, inakuletea maono. Kile ambacho utakachokuwa umekiuliza unaweza ukakipata katika ndoto kwa kupitia njia za namna hizo. Zingine kama nilivyozieleza zinafanya kama hii kazi ya namna hiyo, na pia nyota zinaendana na pete yako. Kuna nyota inatakiwa uvae pete ya namna hii au hii. Basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nimewajalia elimu leo hii ya pete. Basi uendelee kusubscribe channel hii. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupigia namba yangu ya simu alama ya kujumlisha 255745382890. Unaweza ukazipata maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Banana, au maeneo ya National, maeneo ya Mwanza, au maeneo ya Kenya, maeneo ya Nakuru Stage kule. Inshallah Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa bila taufiki. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.